Gangana Info Channel. Subscribe now.
What do you think?
Eh? Basi itabidi nipate Moni.
You have to simplify.
Moni uko wapi? Moni. Alright, sawa. Okay.
Okay. By the way, kwanza baada ya heka heka zote za maandalizi ya tamasha la Fiesta, right now tunaona leo imekuwa poa sana, watu wametokea kwa wingi.
Safi.
Kwanza hongereni.
Yeah.
Mimi natamani kujua, share na Watanzania hati hati ambao mlikuwa nayo wakati wa maandalizi ya tamasha la Fiesta.
Naogopa kupoa. Yeah. Niseme?
I mean, share na sisi kile ambacho pengine kilikuwa ni kigumu sana mlikuwa mkikipitia wakati wa maandalizi ya tamasha hili. Hatimaye leo finally.
Haikuwa ngumu, ni kwamba tulikuwa tunashindwa hata kulala, tunafanya kazi the whole night nini. Yeah, it was very very tough. Unakuwa unakosa hata kulala. Hapo asubuhi natakiwa mfike ofisini tena mfanye kazi. Sisi tunafanya kazi bro, si hataki kiki. Kwa hiyo it was very tough cause kulala kwa yani like it was very tough. Tulikuwa tuna spend time zaidi at the office. Yeah, that was tough. Yeah.
Okay, sasa hivi kunazo battles mbalimbali especially kwenye haya masuala ya matamasha, na ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea mitandaoni, mnazungumziwa, unajua zile na kadhalika. Zile nyinyi mlikuwa mnazipokea vipi? Messages, captions mbalimbali na yule mvuta ni kuvuta mitandaoni.
Hatujapokea vyovyote na yani kwa kampuni hawana muda wa kufuatilia hizo vitu eh. Mimi ndo nilienda mbele front, yani nikasema ah, wapi.
Oh yeah?
Ah, yeah, like cause naona upuuzi, kila mtu afanye mambo yake kivyake, ushaelewa eh?
Kwa nini? Okay.
Sio kuingiliana every day, unatocha watu, unawekea vidole, alafu watu hawana time na wewe.
Yeah.
So I was like, sisi tunafanya kazi, tunajituma, alafu watu wengine wanaishi kwa kiki.
Yeah.
Do you understand eh?
Yeah.
That was bad and I never liked it. Nikasema mimi naenda front, mimi ndo shujaa sasa hivi, yani mimi ndo number one trend. Mimi mwanamke mmoja nikalisha wale watu wote.
Yeah.
I think they need to respect hustle za watu wengine.
Okay. Oh yeah.
Cause kama wangewafanyia nyinyi, I'm sure msingependa eh. So me I was like, mimi naenda front na muone mtu anajifanyia ananifanya chochote, hamna ananifanya chochote, na nimesimama as a woman.
Okay.
Leo hii tumefanikisha Fiesta. I'm proud kuona imefanya vizuri.
Yeah.
Ase, usiache mtu acheze na biashara yako. Yani hilo nakufundisha. Yani kila mtu afanye biashara yake kimpango wake.
Yeah. Kuna baadhi ya watu especially mafans wako wanasema kwamba pengine labda Diva alipanic sana kiasi cha kuingilia hili swala.
Yeah. No. Me huwa panic. If you know me in person, me panic. Kabisa, yani mi niko very free yani. Mi nasema ninachojisikia kusema. Na nilichokisema nimekisema, sibadilishi jambo lolote. Sisi ndo wataalam.
Pengine labda pamoja na hizo hatihati za mitandaoni, huwa labda hawa watu ambao mnabishana nao hivyo, huwa inatokea labda wanakutafuta private, like Diva, what's going on?
Kuna mmoja aliniambia nitakuua, I promise you. Nikamwambia nikifa nakufa shujaa. That's it. Yani kama ni kifo nakufa shujaa, yani nimetetea kitu ambacho kimenilea, nimekuwa hapa nilipo sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo that's being a warrior, like a soldier or something. I am a soldier.
So issue yako na Gigy Money imezaliwa kwenye hatihati hii
Ametumwa na ametumwa yule. Alafu mimi sinaga mazoea naye, sitaki mazoea naye yule. Kwa hiyo hili swala liko polisi sasa hivi. Walikuwa wanamtafuta anakimbia, ni swala ambalo liko polisi na nitampeleka hadi mahakamani. Asicheze. Kwa hiyo nimemaliza.
au vipi bana?
Diva, Diva, Diva. Hivi karibuni umekuwa unamsifia sana Harmonize like kama ni msanii mkubwa sasa hivi analipwa sana, analipwa kuliko msanii yoyote.
Yeah? Subiri kwanza, subiri. Kabisa.
Lakini watu wanamuona Alikiba na Diamond ndio wasanii wakubwa ndio wanalipwa zaidi. Kwa nini unasema hayo mama?
Kwanza Alikiba usimfananishe na huyo mtu ulomtaja. Alikiba is a legend, amekuwa kwenye industry miaka 17, mheshimu. Moja. Pili, Harmonize ndo msanii mkubwa Tanzania, East Africa na Africa. Na nilichosema ndo hicho hicho na sibadilishi. Alikiba huwezi kumweka kwenye category. He is way bigger than that. Do you understand? Hao wengine ndo wafanye mambo hayo.
Pia umesema kwamba yeye ndo msanii ambaye anunui viewers kwenye YouTube.
Okay, sawa sawa.
Je, kuna msanii ambaye unaona ananunua?
I'm sorry, tutabidi tukatishe interview. Meneja wangu jamani kasema tukate interview. Maswali yameisha.
Gangana Info Channel. Subscribe now.